Hatimaye hii hapa episode ya 13 twende live, wanaita Mishri. E bwana, ni pale pale.
हमें शादी नहीं करनी है।
Anasema mimi siko tayari kuolewa bibi. Anasema kwa nini lakini?
कह रही है लाई है,
Anasema ni mtoto wa kike na kuolewa kwa mwanamke ni jambo la kawaida.
पर मोए भी ये लड़का।
Huyu kijana ni kijana mzuri tu.
अच्छा रिश्ता होगा दादी।
Anasema sawa, mahusiano ni mazuri bibi, lakini mimi sasa hivi nahitaji kubaki na wewe. Nahitaji nikuangalie wewe, niangalie afya yako kwanza.
बिटिया आज नहीं लड़की मैं
Anasema mwanangu, kama leo huko tayari, basi hata kesho au kesho kutwa unaweza ukawa uko tayari tu.
की आदत कह दिया
Anambia wewe ni mtoto wa kike na kuolewa utaolewa tu.
करनो है।
Umenielewa? Mama mdogo sasa. Kaona
हमारे मत तो कलेजा फटेगो ना हुए, लेकिन छोरियों को तो ब्याह करके।
yaani inamaanisha hivi. Akamwambia mimi si nipo. Mimi nitamwangalia mama, kwa hiyo sio na wasiwasi wote. Da, alo. Mishri maskini. Amjibu nini mama yake mdogo? Huku. Raghav anashangaa. Vani amekuaje?
क्या हुआ?
Kuna nini?
ठीक हो तुम?
Uko salama kweli?
कहाँ था ना तुम्हें?
Si nilikwambia?
का जल पूरा मत डाल लेना अपने।
So unaacha madirisha wazi. Kaweka simu hapo alafu. Bwana, kama alikuwa anataka amfanyie bonge la surprise. Lile vazi ambalo alikuwa ameenda kununua kule katika lile duka. Wow. Udada amelivaa mzee, ametokelezea, amependeza. Yaani ni mtoto mtoto kweli. Wewe Raghav. Ha, aseme nini tena mzee?
Raghav मुंह तो बंद करो अपना।
Wewe Raghav, acha kunishangaa sana. Hebu niambie, naonekanaje?
ये देखो,
Hebu angalia. Bwana.
यार स्वर्ग पहुंच गया हूं क्या मैं?
Anamea ni kiukweli. Yaani sio hata nisemaje mimi jamani?
ये स्वर्ग की अप्सरा मेरे सामने कैसे खड़ी है?
Yaani naona kama uko mbele yangu hapa karibu yangu.
करते हो गंगा पानी लेकर आए हो,
Akaambia acha tu. Anasema kiukweli nina furaha sana.
हमारे लिए thank you gift
Kwa sababu hii ni zawadi ambayo nilijua utaipenda.
ये गिफ्ट है।
Anasema kweli yangu umependeza.
इसका बेस्ट डे है।
Anasema kiukweli nilijua tu utaniambia kama nimependeza. Sasa nitakwambia umechukiza.
Special इंसान से मिली।
Wewe kuna mtu mmoja nilikutana naye kule.
कौन?
Nani?
अरे बाबा, एक लड़की, वो मुझे दीदी कहकर बुला रही।
Awese binti mmoja hivi. Na ameniita mimi dada.
Thank God,
Asante Mungu.
Thank God मतलब
Asante Mungu manake.
thank God कि उसने तुम्हें
Asante Mungu, nilijua labda ni mwanaume, kumbe ni mwanamke ulikutana naye.
Aunty लग रही हूँ
Ananiambia, kwa hiyo ulijua labda ni mwanaume namzungumzia hapa.
नहीं क्यों?
Basi sawa, unamzungumzia huyo binti ambaye ulikuwa umekutana naye. Ameni kiukweli yule binti, yani nikahisi kama nimekutana na mdogo wangu kabisa yani.
जैसे मैं मीनू से मिली।
Da, akamkumbatia namna hiyo. Ha ha ha. Yaani akahisi kabisa kama amemuona mdogo wake huyo hapo.
अच्छा तुम्हें पता है, हाँ मुझे भी ऐसा लग रहा है कि
Kweli? Hivi unajua nini? Hata mimi kabisa naona kwamba sasa hivi kila kitu kinakwenda kuanza upya. Kwa ajili gani? Anasema kwa sababu hata familia yangu kulikuwa kuna ugomvi ambao ulikuwa umetokeaga na shangazi yangu mmoja hivi, lakini sasa hivi wameelewana. Wakati huo shangazi mwenyewe anayemzungumzia ndio huyu hapa Kalpana, akiwa anakuja katika chumba cha binti yake anamletea chakula. Nataka agonge mara akawa anasikia kama binti yake anaongea na mtu, kabidi asikilizie vizuri. Anasema yani nina furaha kweli kweli hapa nilipo yani. Kalpana akasukuma mlango namna hiyo. Binti kabidi afiche simu yake. We. Ha. Huku sasa.
आप जैसा कहेंगी हम सब करेंगे चाची,
Anasema utachokisema ndio hicho hicho nitachokifanya mama mdogo, ila leo hii utanisikiliza mimi.
पर हम शादी नहीं करेंगे।
Mimi siko tayari kuolewa. Hehe. Msimamo wake uko pale pale. Hello. Mimi
दादी को छोड़कर कभी नहीं जाएंगे।
anasema siwezi kumwacha bibi yangu na kwenda sehemu popote. Da. Hey, hey. Kisha akaondoka zake aseme shiri.
Mummy तो यहाँ क्या कर रही है?
Mama akaambia hapo mfuata nini?
तुम
Anaambia ulikuwa unaongea na nani?
Mummy क्यों, आपने कुछ सुना?
Nani huyo? Kwani umesikia?
की आवाज सुनी।
Nimesikia sauti.
वैसे आज तुमने साड़ी क्यों पहनी है?
Hata na hivyo kwa nini leo umevaa hilo vazi?
साड़ी पहनना बिल्कुल भी पसंद नहीं।
Wewe unajua kabisa vazi kama hilo mimi silipendagi.
Special है क्या?
Kuna kitu special nini? Ambia kitu special.
Project mummy,
Anasema ni project mama.
साड़ी की डिजाइनिंग का प्रोजेक्ट मिला है मुझे।
Anasema hili vazi nilokuwa nimevaa ni kwa ajili ya project yangu.
मेरी Model है नहीं, इसलिए
Anasema kwa sababu unajua kabisa mimi hapa ni modo, kwa hiyo navaa vazi lolote.
खाना मत भूलना।
Anambia haya, okay sawa, usisahau kula chakula. Umesikia? Okay. Akaondoka zake kisha akafunga mlango. Uf.
ये सब करना पड़ता है,
Nimeona haya yote ni kwa ajili yako.
मिलता नहीं है
Yaani tunaongea kiwiziwizi.
पता कि
Leo hii ungefahamika nyumbani kwetu, tungekuwa tunaongea tu yani vizuri kabisa bila hata shida.
तुम्हें घर में सबसे मिलवा सकता हूँ।
Anaambia wala hata usijali, na mimi nahitaji nije nikutambulishe nyumbani kwetu. Kesho nyumbani kwetu kuna party hapa nyumbani kwetu. Bibi yangu na babu yangu wanatimiza miaka 50 kwenye ndoa yao.
मैं तुम्हारे घर में
Yaani happy anniversary. Kwa hiyo kesho nitakutambulisha. Kweli? Ananiambia ndio.
नींद नहीं आएगी।
Ananiambia jamani, siamini hivi nitalala kweli?
चैन से सो पाएंगी।
Sasa kimeoni jamaa anasema kivyovyote lazima nimtambulishe kwa sababu huyu ndio mwanamke ambaye ninampenda. Bwana mtaalamu Mwanaragavu akiwa anasema hivyo. Anampenda kweli kweli Vani. Kwa hiyo atamtambulisha kwenye familia yake. Oya!
क्या हुआ?
Kuna nini?
हो गए तुम?
Ulikuwa wapi?
नहीं, बस
Hamna. Basi tu mimi niko na wewe hapa.
तो तुम्हारे सपनों में कैसे आऊंगा?
Ananiambia nilijua tu kwa kwamba utakuwa ni mwenye furaha.
तुम
Ananiambia ni hujajua tu.
हूं मैं।
Ananiambia kama utanitambulisha nitajisikia furaha. Ananiambia usijali, kila kitu kitaenda sawa. Bye. Bwana vita kakata simu. Wanapendana kweli kweli yani. Raghav pamoja na Vani. Basi ilipofika jioni, bibi huku da hana hata furaha kabisa.
नहीं करेंगे।
Anakumbuka Mishri alichokuwa amekisema kwamba hayuko tayari kuolewa. Mishri anajua kabisa amemkera bibi yake kwa sababu bibi anatamani sana siku moja angeolewa. Sasa alichokifanya, akachukua nguo yake afu akaifunga hapo.
मिसरी
Mishri?
मिसरी
Mishri?
मिसरी रही है।
Mishri unafanyaje?
हमने आपसे कि हम कहीं नहीं जाएंगे।
Akaambia ni kamwe. Mimi na wewe hatuwezi kutengana. Na sihitaji kwenda sehemu popote.
बात
Nitabaki na wewe siku zote.
गांठ नहीं खोल पाई।
Anampenda bibi yake kweli kweli, yani maskini. Da. Bibi naye aongee nini sasa? Da. Alijua. Alimkumbatia namna hiyo aseme mjukuu wake kipenzi huyu. Akamwambia basi mwanangu.
ऐसा ना होए है बेटा,
Anasema mimi ni mama yako mwanangu.
आगे ऐसा होए
Na siku zote mtoto lazima ampende mama na mama pia ampende mtoto. Unachokisema uko sahihi kabisa, hujakosea. Kucheki anaona picha ile pale, picha ya babake Mishri.
मैं तो तेरी शादी इसलिए करवा
Anasema baba yako pengine pia leo hii angekuwepo na yeye angeongelea hivi hivi ninachokisema mimi, kwamba angetamani aone wewe unaolewa, kwa sababu kila njozi ya mwanamke ni kuolewa, kuwa na familia bora.
राज को पापा जो जादू ताकि तू खूब आए ना, वो तो इस घर की नौकरानी बना के रखना चाहे है।
Wala asingeweza kukubali kukuona wewe kama mfanyakazi katika hii nyumba babako.
तू किसी अच्छे घर की रानी बन
Angetaka akuone wewe huko katika nyumba moja kubwa na wewe ni kama malikia katika hiyo nyumba.
पूरे करे।
Bibie
पूरे करने हैं।
anasema hayo yote yatatokea tu, lakini si kwa uharaka namna hii, kwa sababu hata na hivyo bado kuna mambo yangu ambayo bado sijayamaliza.
तो
Bibi, wewe mwenyewe unafahamu. Sasa kwa nini wewe unataka mimi niolewe haraka mapema namna hii? Alishika picha baba yake akaiweka hapa. Da.
दादी अभी आंखें भी हमारी है,
Bibi anasema wewe upo kwa ajili yangu na wewe ndio kila kitu katika maisha yangu.
नाम का मंगलसूत्र हमारे गले में ना
Mimi sijafikiria kwa sasa hivi mtu yoyote kunivalisha cheni ya ndoa na kunipaka sinduru.
ने भी भी
सुन, चिंता मत कर, बदले को मिश्री।
Sijafikiria. Okay, sawa, sikia. Basi sawa. Acha kuwa na wasiwasi wote. Haya ni maamuzi yako Mishri.
ताई
Anasema sasa niambie, kama leo mimi nitaolewa, nitaondoka hapa, wewe utabakia na nani?
जात का
Nani atakayeangalia afya yako?
को खाने के
Nani ambaye atakayekujali? Hata mimi sihitaji kuolewa bibi yangu nikakuacha wewe.
पाएंगे। शादी के बाद
Anasema najua baada ya mwanamke kuolewa atakwenda kuishi huko ukweni na hatoishi hapa nyumbani kwao.
कला है ना कर, क्यों झूठ
Anasema lakini mama yako mdogo si upo pamoja na Shakti wapo, watanisaidia. Ananiambia hapana, hao hawawezi kukuangalia vizuri. Dase anampenda bibi yake kweli kweli maskini.
मैं रोकने की जरूरत ना।
Sasa huko ananiambia mimi sina haja tena kuendelea kuishi hapa, mimi naondoka.
Nail cutter ले आ।
Haya sasa unaondoka unaenda wapi? Jamaa yako Shakti. Hasira kweli kweli yani.
कमाल है बहना, रोक रही ना मुझे।
Ananiambia ajabu sana dada. Akaambia ni wewe unasema kabisa pale tuko kwamba yule kijana picha yake imeletwa pale unatakiwa muoe Mishri. Ananiambia wewe
तुम काहे खड़ी है? तुम क्या लड्डू पेड़े बटने का
Akaambia wewe unasimama unashangaa shangaa nini?
ले आओ।
Hem, nenda kalete ladu. Nenda kalete. Nenda. Ikaidi enda kalete ladu.
ये सही है।
Yaani hii sio sawa kabisa.
Babli चाय बना दे, पाँव दबा दे,
Yaani mimi nageuzwa kama mfanyakazi hapa. Mara kalete chai.
बाहर कर।
Kalete vitafunio.
कौन है वो लड़का जिससे शादी की बात चल?
Haya, yule kijana nani? Ambaye ulikuwa unazungumzia eti kwa kwamba ndo wamoe Mishri.
तो
Aliambia yule kijana tulipoenda kule kwa Panditi, ile picha ilikuwa pale.
गए थे ने
Kwa hiyo sisi tulipofika pale, nilimwambia Bantu achukue vile vitabu viwili ambavyo alivyokuwa ameangalia nyota.
उठा ली
Kumbe Panditi akawa ameweka ile picha pale. Kwa hiyo sasa mimi nilichokifanya, yule kijana mimi simjui hata ni wapi ametokea wapi. Kwa hiyo nikaamua kusema kwa kwamba huyo kijana nyota zimeendana na Mishri na nitakuwa kijana mwe Mishri, ili yule Rudra pamoja na familia yake wasiendelee kuja kuja hapa na kutaka Mishri aolewe na mwanae.
गई लड़का तो से कि जे अरे भाई तो पतो भी ना है जा
Anaambia wewe hujajua tu kama nilichokuwa nimekifanya ni kwa ajili yako Shakti.
कि रही
Wewe wasiwasi wako ni nini sasa? Nishakwambia Mishri ni wa kwako tu. Kwa hiyo
तो अगर ब्याह दूल्हा और बाराती ना आए
akamwambia, kwa hiyo sasa wewe sasa hivi unatakiwa tu ufikirie ni jinsi gani utaweza kwenda kumuoa Mishri.
Mishri
Mishri ataolewa na wewe tu, hataolewa na mtu mwingine kwa hali yoyote, kivyovyote.
को
Hiyo ni ahadi yangu na kuahidi.
Mishri.
Ewa, si mchezo. Hebu tuende sambamba episode ya nguvu hii hapa, episode ya 14. Hiyo ni katika episode ya 13. Wanaita Mishri. Na baba la baba. Morani kidume jeuri nikiwa nazidi kutaradadi na kuunganishia hii hapa episode ya 14. Tukiwa tunazidi kutaradadi, tukiwa tunazidi kusonga mbele mzee baba. Bado mama mdogo anachotaka ni Mishri aolewe na Shakti.
नहीं लिया
Sasa sijajua itakuwaje. Hebu twende hii hapa episode ya 14.
हैं पर कमजोर नहीं और।